Naam, fungua nami katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 91, Psalms chapter 91, mstari wake wa pili, 3 na 4. Zaburi 91 mstari wa pili, 3 na 4. Biblia yangu inasema hivi. Zaburi 91 mstari wake wa pili, 3 na 4. Naam, wacha tuanzie tu wa kwanza, ndio tuweze kupata habari hiyo vizuri. Anayekaa chini ya ulinzi wa Mungu mkuu, anayeishi chini ya kivuli cha Mungu mwenye nguvu, ataweza kumwambia Mwenyezi Mungu, wewe ni kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninaye kutumainia. Hakika Mungu atakuokoa katika mitego ama mtego, atakukinga na maradhi mabaya, atakufunika kwa mabawa yake, utapata usalama kwake, mkono wake utakulinda na kukukinga. Naam, naposoma pale kuna kifungu mstari huu wa 3 ambao nilikuwa natafakari zaidi kuhusu, ambao unasema kwamba hakika Mungu atakuokoa katika mtego. Kumaanisha kwamba katika maisha haya tunapoishi utapata kwamba kuna wakati fulani, kuna hali fulani tunategwa na, of course, na mwovu shetani, tunategwa na maagents wake, lakini Mungu atatulinda na hayo yote, na huo mtego. Na kama atatuokoa of course na huo mtego. Alafu sehemu ya pili ya mstari huo inasema kwamba atakukinga na maradhi mabaya. Na kuna mtu labda anauoga kwa sababu ya hali ilivyo, ripoti ambazo twazidi kuzipata kuhusiana na maambukizi ya corona. Naam, unapoangalia katika masuala haya, nilikuwa najaribu kutizama tu, ni vema na nikumbushe hivi. Samahani pale, nikumbushe hivi kwamba ni vema tufuate, tuzingatie masharti yote ambayo tumepewa na serikali. Kunawa, social distance na kadhalika. Tilia maanani zaidi. Kutii ni bora kuliko, natumai basi wanielewa. Na kando na hayo, tupate kujua kwamba mlinzi mkuu, mlinzi wa ajabu, wokovu wa pekee tunaopata kutoka kwake Mungu. Kwa hivyo kando na kunawa na kuchukua hatua hizo zote, tunahitaji kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Tunahitaji kumwomba Mungu, tunahitaji kutafuta ulinzi kutoka kwake. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi kwamba katika mstari wa 3, hakika Mungu atakuokoa katika mtego. Shetani ameweka mtego pahali ambapo basi anataka basi uweze kuangamia, mpaka ameingiza uoga. Do you know kitu ambacho kinamaliza watu wengi ni uoga? Kwa sababu tumefika mahali tumeogopa zaidi, uoga umesambaa zaidi kuliko ugonjwa wa corona. Kwa hivyo unapata kwamba mtu ana uoga, na si huo tu, uoga umejaa mwingi. Mtu anasema hii, nimepoteza kazi nitakuwaje? Na la ajabu ni kwamba hata wakati ulipokuwa una kazi, hukulala njaa, si kwa sababu ya salari yako. Hebu calculate tu vizuri. Kwa mwezi ulikuwa unapata shilingi 20,000. Hizo shilingi 20,000, 8,000, tuseme 2,000 ulikuwa unalipa tithe kama wewe ni mwaminifu, Alafu 8,000 unalipa nyumba, zimebaki 10. Hizo 10 ukifanya shopping, unapata shopping maybe umefanya shilingi 5,000, pia shopping kukula pesa, ama 3,000 ama 4, umebaki na shilingi 6,000. Fare peke yake umekula shilingi 3,000. Ukiangalia vizuri, church umekuwa ukitoa kila weekend. Ulisupport wazazi wako. Ukiangalia vizuri unaona hizo pesa hazitoshi. Lakini bado na hiyo shopping, of course shopping hata 3,000 haiwezi toshea mwezi mzima. Lakini bado unapata kwamba pesa zako hazikuwa za tosha, lakini bado ulikaa vizuri, ulikula nukalala nuka hivyo hivyo. Na unapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, unapata kutafakari, unajua kwamba ni Mungu aliyekulinda. Sasa hivi hauna kazi, unauoga. Wacha nikwambie, si kwa sababu ya kazi ulikuwa unaishi, hata bila kazi utaishi. Mungu ana kusudi kuu. Nilikuwa nakumbuka kisa kimoja cha mama mmoja ambaye alikuwa ni muuza mboga wakati kule Trans Nzoia. Na wakati biashara iliisha, akafikiria atafanya nini. Kwa hiyo mama akakumbuka alikuwa anapenda sana mambo ya pikipiki na kadhalika, akaenda akakaa karibu na jamaa fulani, maana mume wake ni mwendeshaji boda boda. Akakaa karibu na jamaa wanaunda, akajifunza. Na of course kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anapenda, akawa amejua vizuri kabisa kuunda pikipiki. Sasa hivi anaunda pikipiki, anasema anapata pesa nyingi kuliko zile alikuwa akipata wakati alikuwa akiuza mboga. Alipoulizwa akasema siku mbaya kabisa anatengeneza faida ya shilingi 1,000 kama siku ni mbaya, lakini kikawaida inakuwa roughly shilingi 1,500. Na ukihesabu kama ni 1,500, huyo mtu anatengeneza like 45,000 per month. Or let's just say 40,000 per month. Hakuna fare, hakuna rent, hakuna chochote, hakuna kulipa tax. Hizo ni tax free. Anapa hizo. Na sasa imagine watu wangapi ambao wameajiriwa na hawezi unda hata 20,000 per month. Ukitoa fare, ukitoa rent, bas Hana kitu. Kwa hivyo basi nikawa nasema hivi, ni Mungu anayetulinda. Kwa hivyo ningependa kujuza asubuhi ya leo kwamba wewe ambaye ulikuwa na hofu na uoga kwamba tu salama mikononi mwake, licha ya corona, licha ya ukosefu wa kazi, licha ya vile hali ilivyo ya uchumi na kadhalika, mambo hayo yote, tu salama mikononi mwa Mungu. Maana Mungu anatuwazia mema. Licha issue, kuna watu kwa sababu ya corona wengine wamekuwa na issue za kindoa, wanatofautiana, wanavurugana. Licha ya hayo yote, tu salama mikononi mwake. Tu salama mikononi mwake. Maana sehemu ya pili naye yasema hivi katika mstari huo huo bado wa tatu, asema kwamba atakukinga na maradhi mabaya. Naam, chukua hatua zifaazo zote, lakini tujue kwamba aliye kinga letu ni Mungu. Unajua, nilikuwa najaribu kuangalia, napata kwamba kuna watu ambao nchini Kenya ambao tumesikia kwamba wamepata ugonjwa wa corona. Unapata kwamba hao watu kwa njia moja si watu wanatumia matatu. Naamini kwamba si watu wanaenda kule downtown sana ama watu wanaenda kununua maybe malikiti kule mama penye watu wamejazana. Ni mtu ako na gari lake ana drive. Ni mtu labda anaenda supermarket ananunua vitu zake taratibu, maana ni mtu ana hela zake. Lakini ndio huyo amepata maradhi ya corona. Semi kwamba wametenda dhambi. Lakini nasema kwamba kinga letu hapo ni proof kwamba kinga letu si kwa uweza wetu, ni Mungu pekee. Tu salama mikononi mwake, kinga letu ni yeye. Kwa hivyo acha tumtazamie tunapofuata maagizo na kutii uongozi na kufanya kile ambacho tunaweza kufanya, lakini tujue kwamba kinga kuu, mlinzi mkuu ni Jehova aishie milele, ni Mungu mweza wa yote. Kwa hivyo usije ukaogopa ukiwa na Yesu, usiogope, lakini usifanye mambo kiholela holela, tufuate maagizo, lakini usije ukaogopa, mtangulize Mungu ukijua kwamba tu salama mikononi mwake, tu salama tukiwa na yeye ndani mwetu. Kwa hivyo usikate tamaa, kimbilio letu ni Yesu, atatuokoa tokana na mitego yote. Kuna mitego mingi tu ya shetani ambayo anataka tuangamize, mitego ya ajali, mitego ya magonjwa, mitego ya kila kitu, lakini atatuokoa na hiyo mitego. Na zaidi ya yote, maradhi ambayo shetani amekusudia yatuangamize, mstari wa 3 anasema atakukinga ama atatukinga na hayo maradhi. Mungu awe nawe, akushindania kwa kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante. Asante kwa neno lako. Baba, twajificha tu kwenye chini ya bawa zako kwamba Bwana utulinde, utuhifadhi. Kwa hiyo tunajua kwamba Baba, kimbilio la pekee ni wewe. Neno lako linasema kwamba alindaye mji pasipo wewe Yesu afanya kazi bure. Nasi Baba tukisema twajikinga na kujilinda pasipo wewe, naamini kwamba tutafanya kazi bure. Mfalme, tunapochukua hatua zifaazo zote, tunapo play role yetu Bwana, twajiachilia kwako Mungu, mlinzi wa pekee, mkombozi wetu, kiongozi wetu, mweza wa yote, pata kutulinda tokana na yote, kwa kuwa wewe ni mwema, katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu akutende wema na popote pale ulipo, iwapo umebarikiwa na ujumbe huu, hakikisha kwamba umeenda pale kwenye YouTube, pale tafuta ujumbe wa leo, Tu Salama Mikononi mwa Bwana. Make sure kama unasikiza radio, make sure umetafuta pale Victor Mandala, Himizo Tu Salama, na moja kwa moja ukishapata hivyo, copy the link. Kama imekubariki, copy the link, share kwa page, utapata kuwabariki wenzako. Na kando na hayo pia make sure umesubscribe kwa channel hii, na Mungu akutende wema, ili tuzidi kusemezana na tuzidi kuwa baraka mmoja na mwingine. Kwa hivyo basi pale chini tu kwa hiyo video unapata subscribe pale, make sure umesubscribe, tuzidi kusemezana zaidi. Mungu akutende wema katika hali zote. Na kwa wale ambao wanatizama kupitia kwenye YouTube pale, kwa wale ambao kwenye YouTube pale, nashukuru sana. Naomba kwamba popote pale ulipo unaweza amua tu moja kwa moja usubscribe hapa chini. Kwa hivyo hapa chini kuna neno subscribe kwenye video hii, make sure umesubscribe. Usitoke bila tu subscribe pale ili tuzidi kwa baraka mmoja na mwingine. Na kumbuka pia unaweza pia ukacopy the link kama vile nilivyosema, share kwenye Facebook, share kwenye WhatsApp, share kwenye timeline yako, itakuwa vema zaidi. Na zaidi ya yote tuzidi kuombeana. Lakini katika yote tu salama, usikate tamaa, usiogope. Mungu ni mweza wa yote, usikate tamaa. Hapa chini kuna neno subscribe, click subscribe, alafu kuna kalama ka kengele, click hiyo kengele. Na wakikwambia sign in wakati una subscribe, sign in na Gmail account yako, bila shaka itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema, make sure hujaondoka bila kusubscribe. Subscribe baadaye. God bless you. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Himizo. I love you all. Subscribe please. Shalom.